Mimi nataka kusema kwa Papa Mafido. Muonekano wake unaweza kumtafsiri vile ambavyo wewe unaweza kumtafsiri.
Ndio nilichomueleza mimi.
Ehe. Lakini kumbe ndani yake ndio njia ambazo anaona kwake ni sahihi kupita na kuelekea. Safari ni safari, kila mtu anataka kufika pale, lakini unapita wapi?
Kokote kule anapotaka.
Ili mradi usivunje sheria za nchi, usiende kinyume na maadili.
Lakini Lakini sasa kwenye mambo ya vision, wapi unataka kwenda? Lazima uangalie mambo unayofanya sasa hivi yatakuhukumu baadaye. Kwa kitu unachotaka kuwa.
Mimi mfano ninayo.
Umenielewa? Yani wewe ndio maana wewe unapotaka kuwa labda kuja kuwa kiongozi, unakuja kuwa mbunge wa Arusha, si ndio? Uchukue ile nafasi. Utaongoza watu wa aina tofauti, wa design ya kwako Mafido na wasio design ya kwako, wazee na nini. Kwa hiyo unatakiwa kuanzia sasa hivi kama una vision, unaanza kujitengeneza tengeneza kuendana na ile nafasi unayotaka kwenda.
Sababu tutakuhoji Papa Mafido.
Tutakuhoji Papa Mafido.
Katika kitu ambacho
Kwa vazi hili Papa Mafido tutakuhoji baadaye. Kwa vazi hili Papa Mafido. Huyu
Sasa huo ndio ulimbukeni. Huo sasa ndio ulimbukeni.
Na moja kati ya ngoma ambazo Papa Mafido.
Huo ndio ulimbukeni. Sababu gani unajua?
Tutarudi Papa.
Papa, usimalize ngoma.
Usijali. Tuna muda mrefu sana. Hii ni ngoma yake pia.
Ila tumeishia kwenye nini umeuita?
Mbunge.
Ulimbukeni.
Anakwambia my story Papa Mafido.
Yeah.